Tunashukuru Mungu kwamba zoezi letu la kuokoa miili ya wenzetu na gari ambalo lilikuwa limefukiwa na ngema kwenye machimbo ya Sekei kule kata Mwevaro limekamilika kwa usalama. Tunavyozungumza hapa ndugu zangu, miili ya watu watatu imetolewa kule na imepelekwa hospitalini kwa ajili ya hatua zingine, imehifadhiwa kwenye mochwari yetu. Na lile gari pia limeweza kutolewa pale, ingawaje limeharibika sana, lakini sisi kwetu sisi tunasema walau tumeweza kufanya uokozi kwa kiasi ambacho tumeweza. Ni kweli wenzetu watatu wamepoteza maisha na wale wanne ambao wameweza kujeruhiwa, wengine wameruhusiwa na wanaendelea vizuri. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, tulitawanyika kwenye eneo la tukio, watu wamepatikana wale watatu, na sasa hivi tunaelekea kwenye kikao sasa cha kamati ya dharura ya usalama ya wilaya ili tuweze kujadiliana na tuje tuamue kwa pamoja juu ya machimbo yote, lakini sio yale tu, machimbo yote yaliyoko ndani ya wilaya hii.
Ili gema lilishuka. Waliokuwa pembeni walipiga kelele, ngema hiyo, ngema hiyo, ndio wengine wakakimbia. Sasa hawa walishindwa kukimbia, maana unakuta labda mtu jana kalewa, hata ile kukimbia akashindwa. Kwa hiyo ndo haya yakapata. Mwenyewe binafsi hapa nimepigiwa simu kutoka nyumbani ndo nikaja kwenye tukio. Itatuathiri sana kwa sababu hata ikisimama wiki huku mitaani hakukaliki. Vibaka. Ina maana tukiacha viatu nje vitachukuliwa, sufuria zitachukuliwa.
Kwa hiyo wakazi wengi wa maeneo hayo wanategemea.
Kwa hiyo kutoka hapa ukiacha kuelekea Nduruma ukaenda hivi mpaka Kijenge, pale Kijenge ukivuka daraja kuna sehemu wanakusanyaga moram. Wale watu wote wanategemea hapa, Njiro kote wanategemea hapa. Mpaka kule watu wa Mbauda kule wanakuja kuchukua mzigo hapa.
Inauma maana watu wamefariki. Inauma, lazima iumize pia hapo. Miundombinu iboreshwe tu. Basi. Vifaa vya kutayari, vifaa yani vitendea kazi kama hizi kazi za kwa zinachimba hapa. Vingeletwa kama vingeboresha maisha, watu wasingekuwa wanakufa tena. Watu wangeendelea kupata kipato chao kawaida. Maana kisimamisha wengine wengi watakosa ajira.
Kilichotokea asubuhi ni kwamba mimi nilipata simu nikiwa nyumbani kwamba kuna ajali imetokea. Tulipokuja tukakuta kwamba ni vijana walikuwa wale wanaowahi asubuhi, gari limeingia kupakia. Sasa lilipoingia kupakia, basi ndio hiyo ngema ikakatika ghafla. Kama nilivyotangulia kuwaambia waandishi wengine kwamba hii mora mnayoiona kuna tabaka la bluu na tabaka la kijani. Hii mora kijani ni nzuri sana kwa sababu ni laini mno. Inapotaka kukatika huwa inaonyesha dalili karibu siku nzima au hata siku mbili. Kwa hiyo watu wanakuwa makini nayo, wanakaa mbali. Lakini ile eneo gumu hili la bluu imekuwa kama ni mora ambayo imekuwa ni gumu kama jabali. Kwa hiyo unakuta yenyewe ni mpaka ikatwe na sururu. Sasa inapofikia mahali kwamba sasa imesimama, yani kwamba kuwa hatarishi, huwa haionyeshi dalili yoyote, ni anytime inakata ghafla. Kwa hiyo wakati wa wapakiaji anapakia, ngema ikakata ghafla. Na kwa muda mrefu huu mlima ulikuwa unachimbwa moram kuanzia kule mbali juu kabisa. Ulikuwa ni mlima ambao umefunga na misitu na mashamba, lakini haya ni maeneo binafsi ya watu. Mtu ikifika moram ikifika kwenye eneo lake anachimba mwenyewe, anahama mwenyewe. Na hata mtu anapoondoka hakuna fidia kwa sababu ni eneo lake mwenyewe na pesa zake, na anaenda na ananunua eneo anajenga.
Hicho hicho cha kwenda kujadili, na nafikiri 2013 kwenye kikao na Waziri Mkuu Pinda baada ya yale maafa aliyoua watu nafikiri 13, tulipropose njia ambazo tulifikiri labda zingefanyika, lakini haiwezekani imetokea balaa ukasema tunafunga mgodi. Sasa ikitokea balaa kwenye Tanzanite huwezi funga migodi ya Tanzanite. Ikitokea balaa barabarani huwezi funga barabara kwa sababu kuna ajali kila siku. Ukitokea ajali hewani huwezi kusema huko hewani kuanzia sasa ndege zisipae. Ziko njia za kufanya watu waendelee kuchimba, na kwa sababu kuna pesa nyingi, hawa vijana wote unaona hapa waliozunguka eneo hili wameajiriwa na machimbo haya. Sasa tutakwenda kujadili namna gani ya machimbo haya yawe salama, lakini kufunga kabisa haitakuwa option.
Karibu Jumbo Camera House. Naitwa Reina Alan. Tunapatikana Posta Mpya, Benjamin Mkapa, Mezzanine Floor. Tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video, picha pamoja na sauti. Msimu huu wa Pasaka tunawaletea ofa kabambe ya nusu bei. Ina maana kila kitu ambacho kinapatikana dukani kwetu kitauzwa kwa nusu bei. Karibu sana.
Tunawakaribisha sana dukani kwetu. Kwa wale ambao mko nje ya mkoa huu, mnaweza kutembelea akaunti yetu ya Instagram, Facebook kwa jina la Jumbo Camera House, na mnaweza kununua kwa njia ya simu. Then tutawatumia huko mlipo. Karibuni sana, Pasaka njema.